Sanya hapa tumekutana kwa muda mrefu, lakini kwamba tunasema kwamba inakaribia tarehe 24, ndugu yetu mwanapwani mwenzetu au vipi? Basi muda mwingi tunasema kwamba umeona shangwe hili lote, lakini kwamba tumekusanyika baadhi na nje na nje, kwamba kikao kilizingatiwa, lakini ilikuwa ya kwamba hapa waje watu wengi kwa ajili yako, baada ya kusikia Dulla Mbabe anakuja na Dulla Mbabe kwamba anatoka ndani ya pwani na tarehe 24. Kwa hiyo unatuahidi vipi au unawaahidi vipi wadau wapenzi wa ngumi tarehe 24 dhidi ya mpinzani wako Aitaba, sio Aitaba, unazungumziaje? Tuko ndani za Ores, karibu karibu champion.
Cha kwanza namshukuru Mungu niko salama. Cha pili napenda kushukuru familia ya boxing inayonipenda, inayonijali tokea vurugu zangu nilivyozianza. Cha tatu mpaka sasa bado tuko kwenye maandalizi, tushafikia asilimia zaidi ya 85, bado asilimia 15 ambazo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ila niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa, niko fresh, niko fiti. Kwa Hussein Itaba tangia ameanza kucheza ngumi,
Toka ameanza kucheza ngumi
mimi na imani hajawahi kupigwa kama kipigo atakachokuja kupigwa tarehe 24.
Hussein Itaba Tarehe 24. Basi tunasema kwamba shukrani sana na tunazidi kukaribisha, lakini kwamba kwa uongozi mzima wa tunasema kwamba Vipaji Halisi Gym, kwanza tukukaribisha kutufikia hapa, lakini pia tunapenda kuishukuru, tunasema kwamba uongozi mzima wa Pwani, uongozi mzima tunasema kwamba kufanya mkutano huu au kikao hiki kufanyika ndani ya Mapinga Bagamoyo, na sehemu halisi tuko The Horace Bar Platinum zamani, sasa hivi nakwenda kama The Horace. Lakini kwamba tunashukuru uongozi wote kusanyika hapa, lakini pia kama mdau wa ngumi, mwana Mapinga na nje ya Mapinga, tunazidi kuwakaribisha siku ya tarehe 24 tunakutana Ubungo. Lengo na madhumuni, tuko na mabondia wetu wengi, lakini kwamba sisi tunatoka na mabondia wawili. Lengo na madhumuni tunakwenda kuitafuta, tunasema kwamba kwenda kuendeleza ubingwa, sababu tunasema kwamba kwa Dulla kama Dulla sasa tena kutafuta hapa tena kwenda kuongeza au kwenda kumnyosha mtu. Asante na kweli, karibuni sana, karibu ndugu.